Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu nikufahamishe matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania leo. Tunaanza na watu mbalimbali wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kumpokea makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu ambaye amerejea leo. Lissu amerejea nchini kutokea Ubelgiji alikokuwa kwa ajili ya matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba 2017. Viongozi wa dini ni miongoni mwa watu waliojitokeza, akiwemo mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania pamoja na Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema kesho ni siku ya maziko ya kitaifa ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, na misa itafanyika kanisa la Immaculata Dar es Salaam kuanzia saa 1 asubuhi. Kutakuwa na utaratibu tofauti kwa mawaziri, makatibu wakuu, viongozi, mabalozi, wabunge na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa ambao wametakiwa kuacha magari yao ukumbi wa Karimjee na watapelekwa viwanjani kwa magari maalum. Shughuli zitaanza rasmi muda wowote baada ya mwili wa Mzee Mkapa kuwasili uwanjani kutokea kanisani, na kutakuwa na hotuba za viongozi na baadaye mwili utasafirishwa kwenda Masasi. Mwili utakapowasili Masasi kutakuwa na misa ya mazishi Julai 29 na shughuli za maziko zitaendelea kuanzia saa 4 asubuhi. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema ratiba imebadilika. Awali mwili ulikuwa ushushwe uwanja wa ndege wa Nachingwea, Lindi na kisha upelekwe kijijini kwao, lakini sasa utatolewa Dar es Salaam hadi Lupaso. Amesema taratibu za kuhakikisha kunapatikana malazi na usafiri kwa wageni wote watakaofika bado zinaendelea. Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT wanaendelea na shughuli za kuandaa makazi ya milele ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Lupaso, Mtwara. Rais wa Rwanda Paul Kagame ametangaza siku tatu za maombolezo kuanzia leo hadi Julai 29 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Rais Kagame ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amemzungumzia Rais mstaafu Mkapa kama kiongozi ambaye mchango wake ulienda nje ya mipaka ya Tanzania. Rwanda inaungana na Watanzania kuomboleza kifo hicho, na bendera za nchi hiyo pamoja na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapepea nusu mlingoti. Mmoja wa wagombea wa udiwani kata ya Sugwizi mkoani Tabora, Katambi Sospita, aliangusha kibuyu chenye dawa za kienyeji wakati akiingia kwenye ukumbi wa mkutano wa kura za maoni za CCM. Tukio hilo lilitokea wakati mgombea huyo alipokuwa akiingia kwenye jengo la ukumbi wa mikutano, ndipo kibuyu hicho kilipochomoka kutoka kwenye mfuko wa suruali mbele ya wajumbe wa mkutano huo. Mgombea Katambi alikiri kibuyu ni cha kwake, huku akisema wamezaliwa mapacha, hivyo utaratibu unatakiwa awe na kibuyu cha dawa wakati wote. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sungwizi, Emmanuel Mpya, alithibitisha mgombea huyo kuangusha kibuyu cha dawa kabla hajaingia kupiga kura. Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi jimbo la Vunjo wamechanga shilingi 370,000 na kumchukulia fomu mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake Mhandisi James Mbatia ili agombee kwa kipindi kingine. Hatua hiyo ya wajumbe wapatao 1500 kutoka kata 16 za jimbo inatokana na ukimya wa mwenyekiti huyo pamoja na tetesi kuwa hagombei tena nafasi ya ubunge na badala yake anakusudia kugombea nafasi ya urais. Kufuatia maombi hayo, Mbatia ametangaza rasmi kugombea ubunge wa Vunjo na kuahidi kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha maendeleo ya jimbo hilo yanazidi kukua kwa kasi na kuwatumikia kwa nguvu zake zote. Klabu ya Yanga imetangaza kumfuta kazi kocha wake Luc Eymael baada ya kauli zake za kibaguzi kusambaa mitandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Klabu hiyo imesema uongozi umemfuta kazi Eymael na watahakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo, na kuongeza kuwa wanapingana na aina yoyote ya ubaguzi. Aidha, Yanga imeomba radhi kwa viongozi, shirikisho la mpira wa miguu, wanachama, mashabiki na Watanzania kwa ujumla kufuatia kauli za kuudhi na kudhalilisha alizozitoa kocha huyo. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.